Kuna ushuhuda mmoja naomba niutoe. Kuna kipindi nilikuja kwenye kanisa la Mbingu Duniani Njiro. Kwa kweli nilipata uponyaji ambao sijawahi kushuhudia mahali popote. Katikati ya maombi yalikuwa yakiendelea na mwalimu Onesimo alipokuwa akiwaponya watu mbalimbali, mimi nilikuwa nimekaa mbali sana, hata sikuweza kuonana na mwalimu Onesimo. Pia nilikuwa nasumbuliwa na kichwa ambacho kinanigonga sana upande mmoja. Nilikuwa natembea na paracetamol kila siku, mwisho na kuja, yaani hata paracetamol ikafikia mahali nashindwa, hazinisaidii tena, na nalala tu nyumbani. Sasa siku hiyo nikajitahidi tu nikafika kwenye maombi pale kwa mwalimu Onesimo. Katikati maombi yalipokuwa yanaendelea, jinsi alivyokuwa akiwaponya watu kwa kutoa matamko tu, kuna mtu yuko hivi na hivi, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Sasa na mimi nikasema kwamba huyu mtumishi wa Mungu kwa nini asione hicho kichwa changu kinachonisumbua kila siku mpaka nashindwa kufanya kazi yoyote? Kabla sijamaliza kuongea kwamba huyu mtumishi kwa nini asinione hichi kichwa kinachonisumbua na kunilaza kila siku, hapo kabla sijamaliza mwalimu akasema kuna mtu anaumwa kichwa upande mmoja. Yaani sijamaliza kusema kwamba huyu mtumishi wa Mungu kwa nini asione hichi kichwa changu kinachonitesa na paracetamol kila siku nashinda nimelala. Hapo hapo nikasikia mwalimu anasema kuna mtu anaumwa kichwa upande mmoja, amevaa kama nguo ya blue, na kweli nilikuwa nimevaa koti yangu ya blue. Yaani kuna nguvu ilinijia, nilianguka chini. Yaani baada ya kuanguka chini, mhudumu akaja kunishika, nilivyoinuka tu na kurudi kwenye kiti baada ya muda, hicho kichwa kwa kweli sijawahi kukiona mpaka leo. Hakika Mungu ni mwema.
Haleluya, amen. Wakati ulipotimia, mwambie mwenzako, Kristo alizaliwa. Wakati ulitimia, wakati ulifika, tukampata Onesimo. Haleluya, haleluya. Wakati umetimia, tumekupata wewe, utapokelewa wewe, utapata uzima. Mungu akubariki.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.